Wananchi 464,000 in phase 1, alafu tutaongeza wengine in phase 2, kwa sababu mpango yetu kati ya this year next year we want to connect 700,000 new connections citizens to electricity under our rural electrification program, kama mpango yetu ya kusambaza stima na kufikisha maendeleo kwa kila sehemu ya taifa letu la Kenya. Watu ya Uasin Gishu mkae chonjo, mpango yenu inaendelea na wabunge wenu wako hapa watawaeleza. The programs are going on. The projects are going on. Kakamega hivyo hivyo, Trans Nzoia hivyo hivyo, na sisi wote tunatembea tukiwa pamoja. Vile vile mimi najua ya kwamba ile kazi lazima nifanye mwaka huu ni kazi ya barabara, si ndio? Kazi ya barabara ilikwama kidogo, na ilikwama kidogo kwa sababu uchumi ilikuwa imeenda kombo. Nikasema wacha kwanza ninyoroshe hii uchumi, si ndio? Nimesema kwanza wacha ninyoroshe hii mambo ya uchumi, kwa sababu uchumi ilikuwa imezembea, ilikuwa imeenda kombo. Sasa nimenyorosha uchumi, ile inflation ilikuwa imepanda mpaka 9%, sasa nimeteremsha mpaka 2.7%. Ile mambo ya interest rate ilikuwa imepanda, nimeteremsha chini. Ile mambo ya exchange rate ya dola ilikuwa imefika 160 something, sasa nimeteremsha iko 120 something. Sasa uchumi wa Kenya imekaa sawa, na sasa niko tayari kuja kupanga mambo yenu ya barabara. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo hata nimeruka kwa ndege nikaona hii barabara, nilikuwa nafikiri maneno yake nitanyorosha. Hii barabara ya kutoka hapa Moi's Bridge kwenda mpaka Ziwa. Hey, hiyo barabara iko na shida kubwa sana, si ni kweli? Si ni kweli? Sinaanza hapa kwa kona. Sasa si mmeniambia leo hiyo barabara nitawatengenezea, na hata ile ingine ya kutoka Matunda hapa, si ndio? Si ndio? Hata ile ingine ya kutoka Matunda, kuna ile inaenda mpaka Kongoni pande hiyo. Mimi na mjumbe ya huko wako hapa, Bwana Mugabe, si namna hiyo? Ndio huyu hapa. Huyu amenieleza hiyo mambo ya hiyo barabara yenu. Ameniambia mpaka iungane na isonge mpaka ifike iungane na ile ya Fafaro ng'ambo ile, si namna hiyo? Na hii ya kwenda mpaka Brigadier ile, oh, ile ingine ya kutoka hapa kwenda Brigadier, si ndio? Kwenda ng'ambo hiyo, kwenda Bungoma. Basi hiyo barabara pia iko kwa mpango yangu, nitawajengea, si ndio? Eh? Alafu barabara ya kutoka maili 9 mpaka Kitale vile vile nimeweka pesa. Mtaona contractor atakuwa hapa hivi karibuni. Hiyo ya kutoka maili 9 ninyoroshe hii barabara, imekuwa namna hii, si ndio? Imeenda lukumba lukumba na imeraruka, si ndio? Wacha nitakuja nitandike vizuri na nianze kupanga vizuri mambo hiyo. Alafu hiyo barabara ingine ya kutoka hapo Matunda kwenda mpaka Machine, mpaka Ziwa Machine, hiyo barabara pia nitanyorosha. Na ile ya kutoka Machine mpaka Soi, si hiyo iko contractor, nitaenda tu kuweka majira, si ndio? Na kutoka Fafarol mpaka Cheplela Begumi barabara hivi kuna barabara. Haya, nitaangalia hiyo maneno. Alafu lakini msiongeze mingi sana. Sasa nyinyi mnafikiri nitatoa wapi pesa ya kufanya hii yote? Salala. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi. Leo nimefurahi nimefika hapa. Si mnajua mimi nilikuwa mjumbe wa sehemu hii? Eh? Siku ingine mkanipanga. Kwa sababu mlinipanga na mimi nitawapanga. Najua pia iko hospitali, si ndio? Iko hospitali ya Ziwa pale ambaye imejengwa, ilianzwa na Mandago, ikakuja ikaendelewa na huyu Koti Mbili. Sasa mahali imefika inaonekana wamelemewa. Sasa mimi nimesema mimi nitachukua hiyo kazi nimalize, si ndio? So nitaenda nitafutie nyinyi pesa nimalize ile hospitali iko pale Ziwa, kwa sababu wakati nilikuwa mjumbe Ndio tulitenga hiyo area ya kujenga hiyo hospitali, si ndio? Na tukajenga dispensary kidogo. Mimi nashukuru wale waliokuja wakainua. Sasa mimi nitashika hapo nimalizie, si namna hiyo? Na mambo ingine mingi ya hapa dunia hii yote hii. Wapi? Eh? Wacha hawa wabunge watasema, alafu nitawajibu, si ndio? So otherwise mimi nimefurahi sana, na mimi nataka niwaulize kazi ya muhimu ambayo tumesema tutafanya. Si mnajua hapa tulikuwa tumegawana kidogo. Hapa tulikuwa na watu ya Azimio, tulikuwa na watu wa Kenya Kwanza, si ndio? Lakini sasa tumesema tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa, watu wa Kakamega na Uasin Gishu, mnasema tutembee pamoja ama mnasema tutengane? Tutembee pamoja? Tutembee pamoja? Ndio nimesema mimi nitaunganisha Kenya yote bila ya mipaka ya kabila, bila ya mambo ya dini, bila ya mambo ya mirengo, kwa sababu pamoja ndio tunaweza kupeleka Kenya mbele, tukiungana na tukishirikiana. Kwa hivyo mnakubali tuungane, sio? Si mnaona Gavana Barasa yuko hapa? Si mnaona Gavana Koti Moja yuko hapa? Si senata wa ng'ambo ile Bwana Boni Khalwale yuko? Si senata wa ng'ambo hii yuko? Si wabunge wote wako? Si sisi wote ni timu moja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wana anasema tuendelee. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie hivi, ndugu zangu watu wa Kenya, maneno ya siasa ya 2027 mambo yake bado. Wangoje, maneno ni mbichi, bado mambo. Ama namna gani? Tunaelewana? Kwa sababu tumepatiwa kazi na wananchi. Ile kazi ambayo mimi napanga, maneno ya elimu ya watoto wetu, maneno ya kilimo ya wakulima, maneno ya matibabu, kuunganisha stima, kusukuma barabara, na mimi nitakuwa na scorecard yangu 2027. Mimi na challenge wale wengine watafute scorecard yao, wasimangamange hapa, watakuja kukwama. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tunaelewana? Sijui kama unafikiri unaweza kuja kuuzia hawa watu wananchi fitina. Ati oh, ilienda ikarudi ikaenda kondo. Wananchi wamechanuka nani? Wanajua what they want. Sijui kama tunaelewana. Mimi niulize nyinyi watu wa hapa Moi's Bridge, mambo ya stima inasonga mbele ama isongi mbele? Mambo ya kilimo inasonga mbele ama isongi mbele? Walimu tumewaajiri hatujawaajiri? Bei ya mbolea tumepunguza hatujapunguza? Mambo ya universal health coverage inasonga ama haisongi? Maneno ile tuliweka ya mambo ya housing inasonga ama haisongi? Maneno ya market inasonga ama haisongi? Nyinyi wengine mjipange yenu, mtakuja kusema ni gani ama namna gani? Jameni, tuko pamoja? Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Niko na viongozi wengi hapa. Kwanza mimi wacha niite Gavana Barasa. Ngoja Gavana Barasa. Wacha niite gavana mwenyeji. Gavana Bwana Koti Moja.
Asante sana Rais. Viongozi wote wananchi wa Soi na Uasin Gishu na Kakamega. Happy New Year. Hebu tuonyeshe Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Your Excellency, sijafurahi kama leo. Yale umesema yote imenifanya 2027 niangalie tena matumaini, kwa sababu hiyo hospitali ya Ziwa ilijengwa na county na ilikuwa ni mradi kubwa sana, level 5 inatibu watu kutoka Trans Nzoia kule Elgeyo Marakwet, hapa Uasin Gishu na kule hata Turkana wanakuja hapa, Your Excellency, na tumelipa 571 million. Ile ingine yote tulikuwa tumesema Mungu atutembelee, Na mwaka huu Mungu ametembea. Tunakukaribisha nyumbani. Wewe ulikuwa mjumbe wetu, mara ya mwisho ulitoka hapa ulikuwa mjumbe. Tukasikia umekuwa naibu ya rais. Umekuja hapa umekuwa president ya Republic of Kenya. Your Excellency, hakuna kitu mzuri kukuwa na kiongozi ambayo alianzisha hii county ama hii no, Eldoret North, sasa amekuwa president hapa nyumbani. Ya pili, Your Excellency, barabara ambayo nilikuwa nimekuambia hapa awali, sasa umetuondolea hiyo aibu, kwa sababu hiyo barabara imefukuza wajumbe wengi sana. Ilifukuza Bartilei mbio, na mheshimiwa Bartilei yuko hapa. Hiyo barabara ikafukuza mheshimiwa Caleb Kositany, na huyu DK alikuwa ako tayari kwenda, lakini umemuokoa kwa sababu ya hiyo barabara. Sa namna hiyo. Kwa hivyo, Your Excellency, nataka niseme hivi. Haya, ngoja kidogo, nataka niseme hivi, niombe jambo moja peke yake. Kwanza nakushukuru kwa kutupatia city ya Eldoret. Hii Moi's Bridge yetu tayari umetusaidia ukatupatia pesa ya market milioni 300 na contractor anakuja kuendelea naye. Kwa tunaenda kusukuma hii Moi's Bridge pamoja na Matunda naunganisha pamoja na uunganisha ikuwa municipality. Ama namna gani? Tunaunganisha kwa municipality. Na mimi na ndugu yangu Kakamega, ndugu yangu Governor Barasa, tumekubaliana kwamba kila kitu kinafanya kwa mpaka tunafanya pamoja. Ya mwisho, Your Excellency, nakushukuru sana kwa sababu ya Navalas, maji ya Navalas tayari imewekwa pesa hapo 1.7 billion, alafu hii tena itatusaidia. Tunashukuru sana. Watu wa Uasin Gishu, mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Asante sana, Your Excellency.
Kwa sababu ngojea kidogo, alafu nitamuita gavana wa Kakamega. Leo tumekuja kazi ya hii maji. Serikali ya Kenya tumetoa 1.9 billion ya maji ambayo tutatoa maji kutoka huko Elgeyo Marakwet ikuje mpaka ifike hapa Ziwa, ikuje mpaka hapa Moi's Bridge. Alafu hii maji itakunywiwa na watu wa Kakamega, itakunywiwa na watu ya Uasin Gishu na itakunywiwa na watu wa Trans Nzoia. Watu 104,000 watakunywa hii maji. Nyinyi mnanielewa? 23,000 households are going to benefit from this water. Na mimi nimekuja kuanzisha hii maji na nitarudi hapa next year wakati hii project itakuwa imekuwa complete. Mwaka gani? Waziri yuko hapa. Wewe waziri wangu umesikia. Mimi narudi hapa Eric next year kuja kufungua hii maji. Tunaelewana? Hawa wananchi wako na kiu ya maji, lakini watatupatia nafasi ya watakunywa kunywa maji hivi hivi, lakini next year watakuja hapa, tutarudi hapa, tukuje tuhakikishe maji imefika Kakamega, maji imefika Uasin Gishu na maji imefika Trans Nzoia. Tumekubaliana? Wacha niite Fernandes Barasa, gavana wetu wa kutoka jirani hapa Kakamega.
Haya, haya, wananchi hoye! Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru vile umekuja kuzindua mradi huu wa maji. Itasaidia pakubwa watu wa Kakamega, Trans Nzoia na pia Uasin Gishu. Kwa niaba ya wanakakamega wote, mimi nakushukuru kwa sababu baada ya mradi huu pia mimi nitatenga pesa kufanya last. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, maji hii ambayo umezindua leo itasaidia pia manispaa yetu ya Matunda. Vile unajua nilizindua rasmi manispaa ya Matunda, na ningependa pia usaidiane ili tusaidie manispaa yetu, tuweke pale sewerage system, na pia watu wa Matunda wajisikia kwamba wako na municipality ya kisasa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa industrial park yetu ambayo ulizindua hapa Likuyani. Mimi najua hiyo industrial park itasaidia watu wa hapa Uasin Gishu na pia watu wa Kakamega. Na mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, tuweze kupangana ili hiyo kazi ambayo ilikuwa imekwama pale industrial park iweze kuendelea kusaidia watu wetu. Mwisho kabisa, Sisi kama Kakamega tumetilia mkazo mambo ya SHA. Hivi sasa Kakamega tuko number 5 in terms of registration ya SHA. Na mimi najua Mheshimiwa Rais, in the next 2 months Kakamega itakuwa number 1 kwa kusajili wananchi kwa mambo ya SHA, tukishirikiana na wana CHPs wote. Nataka kuhakikishia kwamba wana Kakamega mwaka wa 2027 watatembea na wewe bega kwa bega. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Tuko pamoja Mheshimiwa Rais ili kupatia watu maendeleo. Mambo ya siasa tulimaliza mwaka wa 2022, sasa ni wakati wa maendeleo. Kwa hayo machache, asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Governor Fernandes. Hii maji sasa hapa mtakuwa na maji ya kutosha. Hapa tuko na municipality ya Matunda, namna hiyo.
Wananchi hamjambo? Asante sana, asante sana, asante sana Rais. Kwanza kabisa pole pole kidogo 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 kidogo. Haya, haya. Wanasoya mjambo? Munakaribisha rais wetu ambaye alikuwa mjumbe wetu wa Soi. Haya, kwa ishara ya hewa tukaribishe rais. Karibu, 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 karibu. Asante sana rais. Hawa wananchi wamekuja kuanzia saa 11 ya asubuhi. Waliposikia tu hivi unakuja katika hii mlima ya mlimani, wakasema hawataiona rais mwingine mpaka siku ile ulimwengu itaisha akikanyaga hapa mlimani. Sasa wakawacha kila kitu ili kuja kukusikia. Tunashukuru rais. Rais, tunashukuru kama wanasoi. Unajua watu wengine hapo wanasema ati sijui ukikuja hapo Uasin Gishu unaenda kanisa peke yake, ati ukienda pale Kisumu unaongea na billion. Hapa hii project ambayo imekuja kuzinduliwa siku ya leo ni ya phase 1, ni 1.9 billion, sio ni billion. Alafu phase 2 ambayo ita supply mambo ya sewage system both in Matunda na Moi's Bridge ni 1.7 billion. Ni billion ama sio billion? Pia rais, pale Soi Navilas already umeapprove serikali yako na inaenda kuwekwa tenda 1.6 billion ambayo itasupply maji pale Soi na pale Kosachei. Pia through Lake Victoria North wamekuja pale Siwa 3 Dam, wanataka kupeleka maji pale Western kwa Barasa, na tumesema before hiyo maji iende kule Western, lazima watu wa Ziwa wakunywe hiyo maji, na tumekubaliana pale Ziwa watapata hiyo maji. Ile vitu ambayo umetufanyia rais ni vitu mingi hapa tu Soi, chenye tunakuomba kuanzia, unajua pale Cheptuon, tukuje mpaka Mafuta, tukuje mpaka Ziwa, mpaka Moi's Bridge, mpaka Kamukunji, wanauliza tu last mile mambo ya stima. Ama mnasemaje? Si mnataka stima? Kwa ishara sema mnataka stima, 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 stima. Na nakuhakikishia rais, tukimaliza tu mambo ya last mile, I can assure you DK atarudi bunge bila kupingwa. Lakini nisipopata stima, DK 2027 nyumbani. Pia tunashukuru rais, hii barabara imetusumbua. Barabara ya Soi Sherekea ikuje mpaka all the way mpaka Moi's Bridge, lakini leo umesema hiyo barabara utahakikisha inakamilika, na nataka kukushukuru. Juzi through 223 tulipata pesa tukalipa contractor, anaendelea na nakuambia by end of this month pale from Ziwa mpaka Ziwa machine itakuwa imekorogewa lami.
Tunakushukuru pia, tulikuja nikakuomba hii lami saa zile tuna expand hii ya Leseru mpaka Kitale mpaka Kortum, tukasema tutumie hiyo chance tuweke lami from Matunda mpaka Siwa Machine, tuweke lami from Fafarol mpaka Cheplelai Bay, tushike hii town yetu hii ya Moi's Bridge, tufanye ile inaitwanga municipality, tuweke lami, tuache mambo ya uvumbi, tuweke another 15 kilometers. Tunashukuru sana ile mambo ambayo tumefanyia kwa mambo ya hospitali pale Ziwa imekuwa ni changamoto, na pia tunashukuru sana ulitupea 300 million ya kujenga KMTC. Mnasemaje? Si utasema rais amefanya kazi? Si rais amefanya kazi? Kwa vile saa imeenda, tunajua utarudi tena, lakini tunasema wanasoi, tunasema shukurani sana, Mungu akubariki, urudi tena.
Kongoi. Asante.
Asante sana, Mungu akubariki, asante.
Kongoi. Haya, wacha niite mbunge jirani wetu Bwana Mugabe.
Mlimani hoye! Vijana fire! Mumefurahi kuona rais? Hebu nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Asante, asante sana. Na rais, tunakukaribisha sana hapa kwetu Mlimani, ambapo ni mpaka ya Soi na Likuyani. Mimi kwanza ningependa kuanza na kurudisha shukurani nyingi sana za dhati. Shukurani ya kwanza ni barabara ya Soi kwenda Turbo inakamilika, na tunakuomba hivi karibuni uje ili uweze kuizindua. Ya pili ni kushukuru kwa hii maji. Hawa watu wa Mlimani wameteseka na maji kwa miaka mingi. Miaka yao yote iliyoliwa na nzige, Mwenyezi Mungu leo anairejesha. Mwenyezi Mungu anairejesha. Lakini rais, pia ni kuombe, barabara yetu ya kutoka Matunda kwenda Brigedia imekuwa donda sugu. Tusaidie nayo barabara na kila kitu itakuwa sawa. Nikushukuru pia kwa barabara ya maili 9 kwenda Kitale. Tulikuja kwako na umekubali, tunaianzisha. Mimi ni kusema asante na karibu tena, na hawa watu watasimama na wewe. Wangapi watasimama na rais? Wangapi watasimama na rais? Asante sana.
Haya, hapa niko na
Wananchi oye! Watu wa Uasin Gishu, watu wa Trans Nzoia na watu wa Kakamega, mimi ndio Khalwale. Nachukua nafasi hii kumrudishia Mheshimiwa Rais asanti kubwa sana kwa mradi wa leo. Huu ndio mradi utaunganisha kaunti zetu tatu. I tell you thank you. You asked for a big job. We gave you a big job. We want you to give us big things, not once but many times. Kwa hivyo usiwachie hapa, Your Excellency. We thank you. Barabara ya kutoka Turbo mpaka Serekea kuja Soi. Please, Kakamega, we still have a serious problem. Tunaomba barabara ya kutoka Turbo kwenda Pan Paper mpaka Endebess ututengenezee. We shall be very, very happy. Finally, Your Excellency, hii sera ya kuleta broad-based government, you have made my politics very easy. Wakora wenye walikuwa wanasumbua mimi Kakamega wote wameingia sasa, wengine nitakanyakia chini, wengine nikukuletea uongoze kazi. Thank you very much, Your Excellency.
Wacha niite seneta wetu wa Uasin Gishu Bwana Mandago anisalimie.
Watu ya Moi's Bridge hamjambo. Your Excellency, yangu yatakuwa machache. Kwanza, Your Excellency, mimi nataka kushukuru kwa ajili ya hii barabara umesema utapanua. Your Excellency, tulikuwa tumepoteza watu wengi hapa, na mimi nakushukuru kwa sababu pesa ambayo imeweka hii barabara ndio ifungue biashara ya Kenya na South Sudan na sisi ni pesa chungu mzima. Your Excellency, tunaomba tu saa ile hii barabara inatengenezwa, town zetu zote kuanzia Soi ikuje Nangili, ikuje Fafarol, Matunda, Moi's Bridge, yote iwekwe lami ikae kama town. Ya pili, Your Excellency, kuna kazi ulitusaidia Jabali hapa, ukatuwekea pesa ya daraja Na ilikuwa iwekwe kilomita 1 lami kwa sababu ni stiff sana kwa trakta na mahindi kubeba na ng'ambo hii kilomita 1. Hiyo wakati Your Excellency ulikuwa waziri. Sasa wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa hakuna haja ya approaches. Wewe wekea sisi lami ianzie Jabali, iende South, ianzie hapo ikutane na Trans Nzoia. Alafu hiyo mambo ye sawa sawa, si namna hiyo? Ya mwisho, nyinyi watu ya Uasin Gishu mumetuangusha kidogo. Mnajua Mheshimiwa Rais, mlinipatia kazi ya Senate, akanipatia mamlaka kuwa chairman ya afya. Lakini katika registration hata Elgeyo Marakwet imetushinda. Katika registration huko Nyeri imetushinda. Sasa sisi kazi yetu ni kusikia uvumi, tunadanganywa, hii SHA ifanye kazi. Wewe unafuata mtu, wewe unajua utakuwa mgonjwa siku gani? Lazima tu register kwa SHA ama namna gani? Na mimi najua watu wako na hangover ya NHIF. Wamama walikuwa nasema Your Excellency ati NHIF ilikuwa nalinda mama. Nikauliza hawa, nani alikuwa analinda mzee? Hii mabwana yenu kwa manyumba nani alikuwa analinda? Hii serikali ya president imesema linda mama, linda baba, linda mtoto, linda kila Mkenya. Ama namna gani? Asante sana Your Excellency, tunashukuru sana kwa hiyo mambo umetupatia.
Hapa niko na Mheshimiwa Farah Maalim. Marakwet, Bwana Wesley Rotich, na niko na Bwana Eliud Owalo, niko na mama wetu wa county, wacha wasalimie, Mama Gladys Boss Shollei.
Watu wa Soi, hamjambo? President wetu, mi nilikuwa hapa kutoka asubuhi na hao wananchi, na sisi tumekuja kusema asante, wanakupenda sana. Tumesimama hapa tukajifunza maneno ya SHA, tumesema maneno ya kujiandikisha na vijana ya watoto ya kuhakikisha watoto wa apply funding model. So hapa tunashukuru sana watu hapa, maji imetusumbua miaka mingi, lakini leo tumesema asante kwa sababu ya hiyo maji. So asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
To mbunge wetu wa kutoka Moiben. Niko hapa na Bwana Ruto, mbunge wetu kutoka Kesses. Niko hapa na mama.